Kilichotuleta hapa leo ni kitu kimoja tu, ni zoezi la makabidhiano rasmi kutoka The Look kwenda Lamata Village Entertainment, na siku zijazo tutakuwa na uzinduzi rasmi wa mashindano haya ya Miss Tanzania. Baada ya uzinduzi huo, Lamata Village tutatoa ratiba kamili ya mashindano ya Miss Tanzania 2026, lakini pia tutaweka wazi mipango yetu mipya ya kimkakati na kimfumo ya kuendesha mashindano haya kwa weledi na uwazi. Kwa ndugu zangu wanahabari, kitu cha muhimu ambacho ningependa kuwashirikisha, pengine muondoke nacho kwa mchana wa leo, ni kwamba Lamata Village tunakuja kuendeleza kazi njema ambayo ilifanywa na waliotutangulia, lakini zaidi tumeweka nia ya kuipa thamani zaidi kwa kushirikiana na wadau wote katika tasnia hii. Tunakuja kumjenga Miss Tanzania kama kiongozi, lakini balozi wa taifa, mfano bora na mfano bora kwa mwanamke wa Kitanzania. Miongoni mwa mipango madhubuti ambayo naweza nikawashirikisha kwa sasa ni tofauti labda na utaratibu ambao ulipita kwa miaka ya awali. Tutakapoanza zoezi hili tutakuwa na mkataba wa miaka 3, ambapo kipindi cha nyuma tulikuwa tunaona wanapata mkataba wa mwaka mmoja, na ndani ya kipindi hicho Lamata Village itafanya kazi kubwa sana ya kumsimamia huyu mrembo kwenye shughuli zake za kijamii, za kiuchumi, za kiuongozi na kimaendeleo. Lengo letu si kutoa taji tu, lakini ni kumjenga mtu mwenye thamani kwa taifa letu. Lamata Village ni taasisi na imejipanga kweli kweli kuhakikisha kwamba sekta hizi zinashabahiana. Tuko kule kule sanaa na ubunifu. Filamu itafanya kazi yake, lakini pia tutakuwa na dedicated resources kwa ajili ya kuzingatia kwamba shindano hili linapata wadhifa ama linapata uzito unaostahili. Kwa hivyo na ningetoa labda wito kwa mawakala, lakini wadhamini na wadau wote wa tasnia ya burudani ambao kwa namna moja ama nyingine huko mbeleni watapenda kushirikiana na Lamata Village kwenye kupeleka gurudumu hili mbele la shindano la Miss Tanzania, huwa milango iko wazi na mnakaribishwa sana.
Naitwa Queen Elizabeth William Makune, Miss Tanzania 2018. Tunakubaliana kwamba siku ya leo ni siku ya kipekee sana. Tunashuhudia mwanzo mpya, nguvu mpya, maono mapya katika tasnia ya urembo nchini Tanzania. Kwa heshima kubwa na furaha ya dhati, nichukue nafasi hii kumkaribisha dada yangu, mwanamke jasiri, mwenye maono, Lamata Leah, katika tasnia ya urembo na katika safari hii muhimu ya kuendeleza na kuinua hadhi ya Miss Tanzania. Dada yangu, urembo si sura nzuri tu, ni sauti, ni ushawishi na ni jukwaa la kuleta mabadiliko chanya kwenye jamii yetu. Tunatarajia kwamba chini ya uongozi wa dada yangu tunaenda kuona kizazi kipya cha warembo ambao watang'ara si tu kwa uzuri wao, bali kwa akili, ushawishi na dhamira ya dhati ya kuleta mabadiliko kwenye jamii yetu. Sasa mimi ni mwongeaji sana, mwanasiasa, nisiwe na maneno mengi. Dada yangu Lamata, karibu kwenye tasnia ya urembo. Tuna imani na wewe na tuna matumaini na matarajio makubwa sana, kwa sababu mwanamke akiamua kusimamia jambo lake, si mnajua eh? Yaani dunia lazima itasikiliza tu. Welcome my sister. Welcome to the beauty industry. Na mimi na warembo wenzangu tutakupa ushirikiano. Pale ambapo unaona unahitaji Miss Tanzania mwingine aje kusupport, feel free to reach out. Asante sana. To the new Miss Tanzania, hili taji niseme kwa Kizungu, titles are temporary, but the influence you build can last a lifetime, a lifetime. So focus on growth and how you're going to touch people's lives, not beauty. This fades with time.
But how you touch people's life, that will always be remembered, even when you're dead, right?
Can I get a wow? Asante, you can get back to your seat. Mpigeni makofi mengi tafadhali anaposhuka. Sasa je? Sasa je? Anakuambia focus kwenye ukuaji na kugusa maisha ya watu. Mataji yanaondoka, lakini vile ambavyo utagusa maisha ya watu ndivyo ambavyo utakwenda kuona thamani.
Kama alivyonitambulisha, naitwa Bwana Abel Ndaga, ni afisa sanaa mwandamizi kutoka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Nimekuja hapa kumwakilisha katibu mtendaji wa baraza. Alitamani sana awepo, lakini amekuwa na majukumu mengine pale ofisini, akaniomba nije nimwakilishe. Kwanza anawapongeza Lamata Village kwa kuchukua hiki kijiti cha kuendesha Miss Tanzania, na anasema Baraza la Sanaa la Taifa BASATA litawaunga mkono kama lilivyounga mkono The Look Company, lakini kama The Look huko nyuma Lino Agency, tutaendelea kuwaunga mkono hivyo. Lakini pili, anasema anakupongeza sana, lakini anampongeza Basila kwa kipindi ambacho alichukua jahazi la kuendesha Miss Tanzania. Umefanya kazi nzuri sana na kwa kweli ulileta walimbwendo ambao walileta ushindani kwenye mashindano mengine. Kwa hilo tunakushukuru sana. Labda nitoe wito kwa wengine, jamani, tunapoliona jukwaa la Miss Tanzania tusichukulie tu ni jukwaa la urembo. Sisi kama baraza hatuliangalii kama jukwaa la urembo, lakini tunaliangalia kama jukwaa ambalo limetengeneza viongozi mbalimbali. Leo kuna watu kupitia jukwaa la Miss Tanzania wanashika nyadhifa kubwa serikalini. Kwa hiyo sisi kwetu tunaona ni mafanikio makubwa kupitia ile jukwaa la Miss Tanzania, na tunaamini sasa kupitia kampuni ya Lamata Village itatengeneza viongozi wengi kama majukwaa waandaaji wa nyuma walipofanya. Kwa hiyo sisi kama baraza tuko bega kwa bega. Tunajua leo ni sehemu ya makabidhiano, lakini najua kuna taratibu zingine zitafuata. Kwa hiyo maana yake utakapokuja baraza sasa kwa ajili ya kuwasilisha namna gani shindano litaendeshwa, basi baraza tutakuwa tayari kukupa miongozo na ushirikiano wa kutosha kuhakikisha hili shindano letu lina miti viwango vile vile ambavyo vilikuwepo siku zote. Asante sana kwa kunisikiliza na washukuru sana.
Mbele yenu mimi ni Tracy Nabukera, Miss Tanzania. I was crowned in 2023 and I'm fortunate to still be the reigning queen mpaka sasa hivi. It's been 3 years almost. It's very long. Kuna muda unakata tamaa. Lakini Miss Tanzania has opened so many doors, so many opportunities. Even when things were very hard, you have sisterhood, una Madam Basila kushauri, una Madam Azama, so many people who have met on the way. Na labda tu niongee na warembo ambao wangependa kuja kushiriki. Personally, I believe nobody has an inherited purpose. It might sound controversial, lakini I believe when you come into this world, you create your own purpose. Sasa kwa warembo, I feel like Miss Tanzania is one of the best platforms kuweza kutengeneza purpose yako. You can dream as much as you can, you can fly as high as you can. Hata kama usipoona kwa watu wengine, ama kwangu mimi personally naweza kusema, ah, mbona sioni kama Mamisi wanafanya vitu vingi. That's because you don't have the same purpose she has. Kila mtu ana purpose yake. Kwa ukija Miss Tanzania, I'm pretty sure you'll find it and you have the right support to reach where you want to go. Kwa hiyo ningependa kumshukuru Madam Lamata kuendelea kuinua sanaa hii, and I'm wishing them all the best, the whole team. Asante kwa kunipokea vizuri. Asante Madam Basila kwa kunilea kwa hii miaka 3. Madam Azama, you are also there in my journey. I'm very grateful na kila mtu yote ambaye amefika hapa leo.
Tukio la kihistoria ambalo vizazi na vizazi vyote vitakwenda kugundua kwamba siku ya leo kuna jambo kubwa lilifanyika. Yes, na tayari wanazo pale paperwork tayari kabisa kwa ajili ya kufanya zile sign. Tafadhali sasa Lamata Basila Mwanukuzi Naomba mdondoke sign. Okay. Ndugu Abel. Okay. Safi kabisa. Basi naomba msimame. Mr. Abel, naomba usimame. Kwanza uwashike mikono hao ambao wameamua kusaini na kukabidhiana. Wanashikana mikono. Mshike mkono pia Mr. Abel Ndaga. Sasa mtabadilishana hizo paperwork hivyo, shika kila mmoja kitabu chake hapo. Mnakabidhiana kabisa. Yes, namna hiyo Mr. Abel akishuhudia. Okay. Sasa baada ya makabidhiano hayo tayari Tracy yuko pale, ametoka kwa Basila amekwenda kwa Lea Mwendamseke, ishara wazi kwamba Miss Tanzania sasa is official chini ya Lamata Village. Kwa nini mpige makofi jamani? Nije subiri. Hili tangazo ni kubwa sana alafu sijaona mapokeo. Naomba nirudie tena. Tracy ametoka kwa Basila Mwanukuzi amekwenda kwa Lamata Lea Mwendamseke. Ni rasmi sasa Miss Tanzania ipo chini ya Lamata Village. Wow. Sasa kwa heshima nilikuwa naomba niwalete warembo wote, walimbwende wote ambao walikwishawahi kushiriki na kuchukua mataji ya Miss Tanzania. Wow.
Jamani, nimefurahi sana kwa uwepo wenu watu wote hapa ndani. Watu wote mna thamani kubwa sana kwangu, sijui nisemaje, pamoja na waandishi wote. Mungu awabariki sana. Jamani, kama nilivyosema Gabi, mimi sio msemaji, mimi ni mtu wa matendo. Kila kitu kimeongelewa. Nachotaka mjue ni kwamba haya mashindano ninayathamini, ninayapenda na nitayatendea haki. Nina wivu nayo, yani napenda kilicho bora na watu wanajua mimi napenda kilicho bora na kitakuwa. Ya, naweza nikasema tu hivyo, asanteni.
Okay, sasa mimi naomba niseme tuna imani na Lamata. Tuna imani na Lamata. Lamata kweli, semeni kweli. Lamata kweli. Kweli. Kina baba naomba nisikie vigelegele vingi. Kama Basila Mwanukuzi amewakatalia mpaka Waturuki, akasema hii inampa Lamata, ni dhahiri shahiri kwamba unaweza, unaweza na unaweza. Nilikuwa